Bwana, sogea mbele hapo. Kuna hatari inakuja. Nipo na mchambuzi wa kabumbu Mansa Musa. Habari yako?
Bwana, salama kabisa.
Kwema?
Kwema kabisa.
Harakati zinasemaje?
Mungu anasaidia.
Nakuona bwana unazidi kunawili.
Kawaida tu.
Sasa bwana, tumeweza kucheki mchezo baina ya Simba dhidi ya Azam. Simba anaondoshwa katika michuano ya Mapinduzi Cup. Bwana, mchezo ulikuwaje kwanza?
Kwanza mchezo ulikuwa ni wa kuvutia. Kwanza tufahamu hii ni dabi, ni Mzizima dabi.
Mzizi Madam.
Kwa mchezo ulikuwa wa kuvutia sana. Tukiona kipindi cha kwanza kilienda mapumziko takriban dakika 45, mechi ikitoka suluhu kabisa ya bila kufungana. Kipindi cha pili tunarudi, Azam anapata mafanikio au anapata bao kutoka kwa Lameck Lawi, alifunga goli la kichwa. Sawa sawa. Kwa mchezo ulikuwa ni mchezo mzuri, mchezo wa kuvutia. Walimu wameonyesha mbinu za kiufundi zaidi katika uwanja.
Bwana, sawa, walimu wameonyesha mbinu za kiufundi zaidi. Simba mara ya nne kama sikosei au mara ngapi anafungwa na Azam sasa.
Hii kwa NBC Premier League amefungwa mechi zilizopita. Hii ni mara ya pili sasa mfululizo Simba.
Mfululizo anafungwa na anafungwa.
Mara ya pili mfululizo anafungwa na Azam FC.
Bwana, sasa hii inaleta taswira gani kwa klabu ya Simba? Nimeona kama mchezo hujakamilika mashabiki wamerusha chupa. Inaonekana wamechukizwa na hiki kitendo.
Ni kweli kwanza Simba amepata matokeo mabovu katika mechi mbili zilizopita kwa Azam. Tafsiri yake ni kwamba washabiki walikuwa wanahitaji mabadiliko katika mechi ya leo, kwamba Simba waondoke na ushindi, wacheze kwa nidhamu wakimheshimu Azam, lakini wanafanya makosa dakika za kipindi cha pili wanaadhibiwa. Kwa hivyo mimi nadhani ni swala la muda, japo mwalimu wa Azam ukimwangalia Ibenge, sawa, amekaa na timu muda mrefu tangu pre-season amesajiliwa, lakini tunamuona Steve Barker, sawa, anatoka Stellenbosch anakuja kujiunga na wekundu wa Msimbazi katika Mapinduzi Cup, ameshinda mechi mbili za nyuma, amefungwa mechi moja. Kwa hivyo mimi nadhani mwalimu apewe muda ili aweze kukisuka kikosi vizuri zaidi na kuona mapungufu yapo sehemu gani, akaongeza nguvu sehemu gani.
Wewe umeona kuna mabadiliko tena ndani ya kikosi cha Simba, ujio wa Steve Barker na katika mchezo wake wa leo?
Binafsi mabadiliko sio makubwa sana. Huenda labda ni kukosekana kwa baadhi ya wachezaji ambao huenda huwa wanaanza first 11. Tunaona Simba anacheza Mapinduzi Cup, kina Nangu hawapo, ndio kuna Shomari Kapombe hayupo, pia kuna Morris Abraham hayupo, pia nani mwingine hayupo, Kagoma pia hayupo, Selemani Mwalimu hayupo.
Selemani Mwalimu.
Huenda labda ni ile mbinu za kiufundi zinagoma kulingana na aina ya wachezaji walionao. Wanalazimika kutumia wachezaji ambao labda huenda ingekuwa sio chaguo la first 11.
Okay. Kwa hiyo Simba kufungwa leo hii inaleta taswira gani hasa katika kurejea katika ligi kuu, kugombea kombe la ligi kuu?
NBC kurejea kwenye NBC Premier League, kwanza mwalimu anapata picha kwamba kwa sababu timu aliyokutana nayo pia ni timu ambayo inashiriki NBC Premier League.
Ndio.
Kwa hivyo mwalimu bado hajaionja ladha ya NBC Premier League. Kwa hiyo ameshaanza kuionja kwenye Mapinduzi Cup.
Cup.
Kwa hiyo anapata taswira ya kwamba ni timu zilipo kwenye ligi kuu, kwenye Premier League NBC ni timu za aina gani? Sio timu za kubeza. Azam ni timu kubwa, ina wachezaji wazuri tena quality players wanacheza vizuri. Pia angalia Azam leo hii wanakwenda kucheza na Simba, wanakosa wachezaji muhimu ambao wanaanza first 11. Tunaona kabisa kuna Faisal Salum hayupo, tunamuona bwana mdogo fullback ya kushoto pia hayupo, Msindo Pascal Gauzen Msindo. Tunaona pia fullback wa kulia pia hayupo, Lusaja Lukaga Mwaikenda ambao ni kapteni wa Azam. Kwa hivyo wanaenda wanafanya mabadiliko makubwa sana, kina Idi Nado hawapo pia. Wale wote huwa wanaanza first 11, lakini leo mwalimu ameenda na wachezaji ambao wapo kwenye benchi, lakini pia ameenda kupata matokeo. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana ambacho mwalimu Steve Barker anatakiwa ajifunze kwamba anaenda kucheza NBC Premier League hapa karibuni, aangalie kwamba ni timu gani anaenda kucheza nazo na atakuwa amepata ladha muhimu kabisa.
Hivi unahisi kitu gani leo Simba kilichowafelisha siku ya hii ya leo?
Kwanza kabisa tukiangalia mara nyingi Simba amekuwa akifanya makosa makubwa sana kuanzia kwenye safu yake ya ulinzi. Golikipa bwana Hussein Abel, kwamba hata tukio la mpira unaenda kufungwa, yeye ndio tukio wa kwanza kudive kwenda kuokoa ule mpira, lakini alibaki nyuma akiamini kwamba beki watacheza header, lakini katika maeneo ambayo golikipa ni eneo lake anaruhusiwa kwenda kucheza ule mpira. Kwa hivyo pia hata Azam pia walikuwa wanamlazimisha Simba afanye makosa.
Mpira, okay.
Azam walikuwa wanafanya high pressing. Yaani kwamba ikitoka tu kwenye eneo la sita wakianzisha mpira, wanaenda kufanya pressing kiasi kwamba wale mabeki wanakosa utulivu, wanalazimika kupiga mpira juu.
Sure.
Kwa hiyo Azam walikuwa vizuri sana kukaba. Tukiangalia uwezo wa kina Himid Mao Mkami ni mkongwe. Na wasema kijiji hakikosi wazee. Sawa sawa, amecheza vizuri.
Mzee, ndio.
Kina Jacob ya Kamiko ni mkongwe pia. Amecheza vizuri. Wanajua namna gani acheze na Simba na ni wazoefu. Kwa hivyo ilimpa wakati mgumu sana Simba kufanikisha mbinu zake.
Mpaka hapo ulipotuchambulia umetuchambulia vizuri sana, vizuri sana.
Unahisi Simba mpaka sasa tumeangalia makipa wake wote bado hawako sawa, wako majeruhi, wanao Hussein Abel.
Naam. Naam.
Unahisi wanaweza kawasaidia huko mbeleni ama wajitahidi wapambane dirisha dogo watafute tena kipa mwingine?
Kwa mtazamo mfupi wa Simba ana magolikipa wawili ambao tayari wako majeruhi. Sasa tunamwona Musa Pinpin Kamara alifanyiwa operation. Pia tunamuona bwana Yakubu Suleiman pia aliumia katika mechi za AFCON.
Mazoezi ya AFCON.
Kwa hivyo unatazama kwamba Hussein Abel tulitegemea angekuja kuongeza kitu kwenye timu, lakini Hussein Abel amekuwa ni, sijajua kwamba ni hajacheza muda mrefu kwa ule uzoefu, game temper ikawa ni kubwa sana, labda apewe muda. Lakini pia Simba anao haja ya kutafuta golikipa mbadala kwa sababu wanapitia katika kipindi ambacho magolikipa wawili muhimu kabisa wapo katika majeruhi.
Tumeona pana bwana watu wamekuwa wakilalamika sana kuhusu Karaboue Chamou, beki mzito. Leo umeonaje kiwango chake?
Amecheza vizuri, ila kitu ambacho kilikuwa kinawasumbua Simba kwamba walikuwa wanashindwa kuondoka kwenye eneo lao la ulinzi, kiasi kwamba walikuwa wanalazimishwa kufanya makosa sana, kiasi kwamba kweli tukiangalia uwezo wa Karaboue Chamou ni mchezaji mzuri, ana uwezo mkubwa, lakini amekuwa akitumia nguvu zaidi kuliko maarifa. Kwa hivyo ni vizuri zaidi kwamba mchezaji huyu angetumia maarifa zaidi kuliko nguvu, kwa sababu kuna faulo zingine anacheza ambazo si za lazima na katika eneo la hatari kabisa, ambayo kwamba tumeona kabisa leo Azam kila Cheickna Diakite anapiga mipira ambayo ina madhara makubwa. Amepiga faulo ya kwanza, imeenda mtu kala kichwa, imeenda imegonga mwamba. Amepiga ya pili tena ikawa ni offside. Amepiga ya tatu, ya nne. Kwa hiyo anacheza mipira ambayo ina hatari sana. Kwa hiyo walitakiwa wachukue tahadhari sana kwamba nacheza na timu yenye wachezaji wa aina gani. Azam wamekuwa ni wanufaika wakubwa sana wa mipira ya juu, kwa sababu Kitalame Kilao anaenda kufunga goli, ni mtu mrefu na amekuwa akionekana mara nyingi sana kwenye eneo la nini la ushambuliaji, akiongeza nguvu zaidi.
Katika mchezo huu wa leo tukwa kumalizia, mchezaji gani alikuwa mchezaji wako pendwa zaidi? Yaani amekufurahisha leo unasema nimeangalia game, atoke Azam atoke Simba, mchezaji gani wewe hapa kati unakanichafulia mechi?
Mimi binafsi nimevutiwa na kiwango cha Nabi Kamara.
Nabi kama.
Nabi Kamara amekuwa akicheza katika eneo kubwa la uwanja, akionyesha bado ana energy, yani energy yake katika kukaba pia pamoja kupossess mpira huwa ni ile ile, huwa hapoi sana. Kwa hivyo mimi nimevutiwa zaidi, lakini pia tofauti na huyo niongeze sasa kwa upande wa pili. Cheickna Diakite leo amekuwa ni mchezaji mzuri.
Kiti.
Amempa wakati mgumu sana bwana Semfuko Chazi. Bwana
Bwana Duchu.
nani huyu bwana fullback wa kulia? Duchu, David Kameta Duchu. Kwa hiyo amempa wakati mgumu sana David Kameta Duchu, akalazimika kucheza faulo nyingi sana. Kwa hiyo ni wachezaji ambao wameonyesha kiwango kizuri sana.
Bwana, basi kwa kumalizia, Duchu huyo bwana amekula umeme dakika za jioni. Ule umeme unaongeleaje?
Kwanza kimpira lile ni kosa, kwa sababu kwenda kumshika mwamuzi, si ndio, ni kwenda kumsumbua.
Kumsukuma kabisa ile kwa nguvu.
Mpira ni mchezo wa fair play. Inapotokea kwamba kuna kosa ambalo mwamuzi alishindwa kuling'amua kulingana na mazingira ambayo alikuwepo, kapteni yupo, sawa, unaweza ukaenda kumueleza vizuri kabisa, lakini ule ulikuwa sio mchezo wa kiungwana na alipaswa, najua ni tempa ya mchezo, ukiwa uwanjani jasho linavuja, huwezi jua hata alikuwa anafanya kwa namna gani, lakini kimsingi ni makosa.
Basi nikushukuru sana mchambuzi wangu wa Kabumbu.
Asante sana.
Asante kwa data muhimu kabisa.
Nikutakia wakati mwema.